Ndugu wanahabari, karibuni sana katika ukumbi wetu wa mikutano wa Jakaya Kikwete Convention Center hapa jijini Dodoma. Kama mnavyofahamu, kwa siku tatu hapa Dodoma, kwa maana ya tarehe 28, 29 na 30 kutafanyika vikao vya kitaifa vikuu vya Chama cha Mapinduzi, na vikao hivyo ni kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekwisha kuketi siku ya jana kwa mafanikio makubwa, lakini siku ya leo tarehe 29 kinaketi kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, na muda si mrefu kikao hiko kitakuwa kinaanza katika ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi almaarufu White House hapa jijini Dodoma. Siku ya kesho utaketi mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka huu wa 2021. Nilitaka tu nitoe usuli kidogo ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya haya yote kwa sababu kama mnavyofahamu katika nchi yetu tulipatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, mchakato wa kumpata mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi umeshaanzishwa na unaendelea hivi tunavyozungumza, lakini siku ya leo jioni mchana hivi nitakuwa na mkutano na wanahabari baada tu ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, ambacho kimsingi kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ndicho ambacho kina andaa agenda za mkutano mkuu maalum wa chama chetu. Kwa nini tunaita mkutano mkuu maalum? Ni kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 99 inayozungumzia mkutano mkuu, kuna mikutano mikuu miwili kwa desturi ya kawaida, mikutano mikuu miwili ya uchaguzi na mkutano mkuu mmoja wa kazi. Lakini pia katiba imeruhusu kuwepo kwa mkutano mkuu maalum pale ambapo kunatokea jambo maalum. Kwa maana hiyo, na kipindi hiki jambo maalum ni kwamba chama kinahitaji kujaza nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia siku ya jana, kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na mambo mengine ilikuwa ina kazi ya kuanza kuandaa agenda za kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo inaketi leo, na siku ya leo mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na mambo mengine ya kikatiba utakuwa na kazi ya kuandaa agenda za mkutano mkuu wa CCM maalum wa taifa utakaofanyika kesho. Na siku ya kesho mkutano mkuu maalum kwa umaalumu wake kutakuwa kuna kazi moja au mbili za kikatiba, lakini lengo kuu ni kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atakayekiongoza chama chetu kwa mujibu wa katiba na desturi na taratibu za chama chetu cha Mapinduzi. Inafahamika chama chetu kina desturi kongwe na ya muda mrefu. Wana CCM wote wanafahamu utaratibu huu. Kwa mara nyingi utaratibu ambao unafahamika huwa si kitu ambacho tunakirejea wakati wote. Utaratibu ni kwamba mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama kimempatia heshima ya kuwa pia kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi, katika mkutano mkuu maalum siku ya kesho, mkutano mkuu utapiga kura. Tunaye mgombea mmoja ambaye atawania nafasi hiyo kwenye mkutano mkuu wa taifa, na baadaye jioni nitawaeleza kuhusu mgombea ambaye ni mmoja tu wa Chama cha Mapinduzi baada ya kuwa ya mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu utakapokuwa umekamilika. Wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi wameainishwa pia katika ibara ile ya 99 ambapo wajumbe ni mwenyekiti. Sasa kwa sababu kwa maana hii tutakuwa hatuna mwenyekiti katika mkutano mkuu, lakini kutakuwa kuna mwenyekiti wa kikao na tunao wakuu wa chama wawili ambao ni makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Mzee Jafet Philip Mangula pamoja na makamu wa mwenyekiti Tanzania Zanzibar ambaye ni mzee wetu Ali Mohamed Shein. Hawa kwa pamoja watatuongozea kikao cha mkutano mkuu maalum kwa kadri ambavyo wao watakuwa wameshauriana na kujipanga. Sasa hao ni wajumbe, makamu wa pili wa mwenyekiti, lakini pia kuna safu nzima ya viongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi. Tunazungumzia halmashauri kuu yote, kamati kuu yote, lakini pia tunazungumzia viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, jumuiya za chama, wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Hawa wote kwa ujumla ikiwa sambamba na watendaji waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, basi watakuwa ni sehemu ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi huwa si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, na wakati mkutano huu unafanyika kwa kweli nchi huwa inasimama, na Watanzania na wanahabari ni mashuhuda. Dodoma kipindi hiki imesimama na fahamu imesimama wakati bado tuna majonzi, lakini kwa desturi inapokuwa mkutano mkuu kwa kweli huwa ni wakati wa nderemo, shangwe na vifijo, lakini kipindi hiki tumepunguza sana, hatutakuwa na nderemo na shangwe na vifijo, kwa sababu kwa kweli tunafanya mkutano huu tukiwa tumetoka bado katika majonzi makubwa kama taifa, lakini pia kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata kipindi hiki niseme tu kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati kuu, hatutakuwa hata mara zote tutakuwa tumealika wasanii wote, wanakuwa wasanii hapa zaidi ya 100, lakini kipindi hiki ni waahidi kwamba mkutano mkuu wa kawaida wa uchaguzi ni mwaka kesho, na tutakuwa na zile nderemo na shangwe na vifijo. Kwa kipindi hiki nafahamu wengi mngetamani sana kushiriki mkutano mkuu, lakini kwa sababu ya umaalumu wake, ufinyu wa muda, inawezekana si kila mmoja wenu ambaye angetamani kufika atakuwa amefika. Kwa niaba ya viongozi kwa kweli niseme mtu wie radhi, lakini mwaka kesho si mbali, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitupatia heri, tutakutana na tutakuwa na ule mkutano mkuu ambao ni wa kawaida wa uchaguzi na wenye kila aina ya bashasha kwa maana hiyo. Kwa hiyo mkutano mkuu huu wajumbe wake kama nilivyowafafanua wanatoka wapi na wapi, una wajumbe 1876 na tutakuwa na wageni takriban 1000. Kwa jumla itakuwa na wajumbe zaidi ya 2800 kutoka kote nchini Tanzania, lakini tutakuwa na uwakilishi wa vyama vya siasa hapa nchini vimewakilishwa hapa, vitawakilishwa hapo siku ya kesho, lakini pia tutakuwa na uwakilishi wa vyama rafiki kutoka, mara nyingi huwa tunawalika vile vyama ambavyo vimeshiriki katika ukombozi wa bara la Afrika na kwa uhususi kusini mwa Afrika. Hao wote watakuwepo, lakini pia wawakilishi kutoka balozi mbalimbali. Ni mkutano mkubwa wa wawakilishi kutoka asasi za kiraia, wageni mbalimbali, wakuu wa taasisi katika serikali, sekta binafsi. Kwa maana hiyo ni mkutano ambao kwa msingi huwa unatoa mwelekeo wa taifa zima kisera, na tutapata bahati siku ya kesho tutapata hotuba mahususi kabisa ya mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti mpya. Kwa hiyo kwa kweli huwa ni kipindi ambacho katika nchi kama yetu ambayo Chama cha Mapinduzi kwa hakika kimeshika hatamu, basi huwa ni wakati wa kutoa na kukumbushana mwelekeo mpya wa kisera kwa taifa, kwa chama na kwa serikali iliyoko madarakani, kwa maana ya serikali ya Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia kule Zanzibar. Kwa hiyo baada ya maneno haya machache, muda si mrefu tunaanza kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Kama nilivyosema, kitaketi pale katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, White House, na kazi ni moja tu. Lakini baada ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa nitakuwa tena na mkutano na wanahabari, na sasa nitawaeleza kwa kina kuhusu maudhui ya Halmashauri Kuu ya Taifa na nini kinapelekwa kama agenda katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye milango ya saa 7 hivi tutukutane tena pale katika ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi almaarufu White House, na nitakuwa tayari kusema na wanahabari na kupitia kwenu basi tuhabarishe umma wa Watanzania kuhusu kinachojiri katika jiji la Dodoma, lakini katika makao makuu ya Chama chetu cha Mapinduzi, chama ambacho kimepewa ridhaa na Watanzania katika historia ya nchi hii katika kiwango kikubwa ambacho kijapata kufanyika wakati mwingine. Na tukiwa tunakwenda katika mkutano huu na rais kwa mara ya kwanza katika historia ya Afrika Mashariki, rais wa kwanza mama, ndugu yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjumbe wa Kamati Kuu, na kwa wana CCM mwenyekiti mtarajiwa. Kutakuwa kuna maswali ya ziada, basi baada ya hapo nitahitimisha hapo. Asanteni sana wasikilizaji, Mungu awabariki sana.